Babes, vinyozi za Nairobi,
Mm? Mhm.
barber shops za Nairobi, wachana nazo.
Zimefanya. Ndio maana umetoka kunyoa asubuhi asubuhi hivi. Unajua saa 3 sijakupata, nimekutafuta kwa hiyo nyumba sijakuona.
Nilikuwa napenda kunyoa,
Hizo vinyozi za wasichana wasichana unakaa mali safi, umenyoa wapi?
lakini unaona vile nakaa mali safi kama kao. Achana achana hiyo story.
Umenyoa wapi?
Now, mahali nimenyoa it's even better.
Mm.
Let me tell you about story about my experience na vinyozi za Nairobi.
Umenyoa kadhaa.
The first time I ever went to a kinyozi ilikuwa tao. Sasa mimi niko town,
Mm.
shughuli zangu nikaona nywele imemea sana, let me get into a kinyozi.
Nywele yako inakuwanga fertile. Tricky.
Yeah, by the way mimi nakuwa na nywele safi. Hata watoi wangu, ukiangalia watoi wenye nimezaa zao huko nje, wengi nywele zao clean. Hiyo haina alternative.
Sababu
Nywele makucha. Look at my nails. Zinakuanga very strong, huwa hazivunjiki.
very strong.
Eh.
Hizi zako.
Eh.
Hizi nails zinatoshana kabisa.
Hazivunjikangi, ni strong. Alafu anyway, tushapatiza story. So, mimi nimeingia kinyozi fulani pale Nairobi.
Mm.
CBD.
Ehe.
Hii Mfangano Street.
Mm.
People who have ever been there, they know. Mimi nimeona naambia kunyoa ni ngapi? Naambia so mbili. I'm like, 200. Na ni Nairobi. Let me get it.
What's 200?
What's 200 by the way? By that time niko job, niko na kitu.
Oh. Hey!
Aya, so nikaingia pale kinyozi. Ukiingia hivi, whoever welcomes you ni mtoto wa kike.
Mm.
Wasichana.
Usiniambie ulienda ile kinyozi wanatwak.
No, hiyo watu wake. Sio wa kutwak.
Lakini unajua ile ya kutwak.
Na sijaienda, hiyo naisikilia kwako. Na TikTok. So, kuangalia madem ndo wanakukaribisha.
Mm. Mhm.
Watoto, watu warembo.
Tungeoa huko mmoja.
Mali safi siwezi oa. Sasa nakwambia story sasa.
Sasa mbona unawasifia na ni watu wananyoa?
Sasa nakwambia tu ni wasichana warembo.
Umeenda huko wakupe service.
So wakiwa warembo ishi ni
Why you going deeper? Sema tu they are beautiful.
I love going deeper every time. Every time. Hata kwa neno ndani.
Nimekuget.
Yeah. So naingia pale, dem moja ako pale za hi.
Mm.
Alafu unajua hawakuiti customer. Alikuwa zile za hi handsome. Come. We wanna shave you? Nataka kunyoa na mimi, yeah, nataka kunyoa. Haya. Kuja ukae kwa kiti hapa. So nikapelekwa kwa kiti. Mwenye anakufunga ile nini ya kunyoa ni dem.
Aha.
Lakini mwenye atakunyoa ni jamaa. Now let me tell you. So the girl amekuja amenifunga hivyo mtoto. Yani alafu all the girls, sijui kama wanachaguanga vile wanaweka pale or something. All the girls in miniskirts, all of them beautiful thighs, beautiful shape and everything. Yani unakaa tu mali safi.
See, to make the business very, yeah.
Yeah, attractive or something. So but niko very sure kama ungeenda pale ungepewa job. Vile unakaanga maledi. At least umefurahi. Umefurahi.
Basi unajua nishaifanya hiyo job.
Oh, I hope zenye naenda kuambia si zenye ulifanya because it's an interesting, it's not very interesting story.
Kwani you don't and I told you that story.
Okay, sawa. So nikaingia pale jamaa akakuja akaanza kuninyoa pale. Sasa ule dem mwenye amekupick kutoka kwa mlango, huyo ndio mtadili naye mpaka mwisho.
Eh. Till the end.
Till the end. Sasa unajua yeye ndiye amechukua custom.
Mm.
So jamaa akaninyoa kumaliza 1 2 3. Kwenda kuoshwa nywele, hawaoshi mahali kuna watu wengi.
Mm-hmm. Like next naenda na wewe. I'll wash it.
Wanaenda another room.
Mm-hmm.
Sasa kuna hii room ya kwanza iko hapa. Hii room, lakini sasa ni viti kama zinaweza kwa tatu hivi.
Mm.
So yako iko hapa, ya mwingine hapa, ya mwingine hapa. Sawa, so, but it's closed. Sasa watu hawaoni.
Mm-hmm.
Sasa mimi kwenda pale nasikia tu wanaume.
Yeah.
Kuna mwanaume alikuwa hapo anasema tu ah, ah.
Na wewe ulitoa sauti gani? Mbinu za kuaminika.
Nikashangaa kwani watu wakioshwa wananguruma.
Wala
Mwanaume mzima alafu alikuwa na kitambi.
ah.
Msichana amekazana tu anamgusa. Ah, ah.
Ukiimagine hujatoa zako.
Mimi bado alafu nashangaa mwanaume ana shati.
All those services on 200.
Part two.
Hey.
Part two.